Na tatu nitazungumza itikafu kwa mukhtasari. Kwa nini nianze kuizungumza swala? Na swala ninayoizungumza na kusudia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mafundisho yake ametuelekeza kwamba idha ataitumus salat, mkiwa mnaenda kuswali, mmetoka nyumbani sasa mnaenda kuswali, Mtume akasema alaikum bisakina, mwende kwa upole, kile ambacho mtakidiriki basi mtakiswali, na kile ambacho kimekupiteni mtakitimiza. Maana yake ni nini? Ni kwamba tukienda kwenye swala tusiwe tunaikimbilia swala, twende kwa utaratibu. Kile ambacho tutakuwa tumekikuta basi tutaunga kuanzia pale. Na hapo kuna darasa nyingi. Wajua, kwenye swala unaweza ukamkuta mtu amesimama anasubiri imamu asujudi akae atahiyatu ndogo au asimame, lakini swala unaunga popote unapomkuta imamu, popote pale unamkuta imamu, wewe unaruhusiwa kuunga swala. Leo unaweza ukamuona mtu amefika kwenye swala lakini anasubiri kile ambacho umeunga pale, wewe utakuwa umepata jamaa. Kama imamu kasha sujudi, wewe ukirimia swala afu ukaenda ukasujudi, umepata jamaa, hujaipata rakaa. Utapata rakaa ukiwa umetulizana pamoja na imamu katika rukui. Kwa hiyo kuna watu wakija kwenye swala wanatulizana kwa muda mrefu wakiwa wanasubiria, wanamsubiri sehemu imamu akifika sehemu hiyo ndio yeye aunge jamaa. Kumbe sio taratibu na sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa nini nimekusudia hivyo? Nimekusudia kwamba Mtume Muhammad anatufundisha ya kwamba sisi tukienda kwenye swala twende kwa utaratibu, yani tusiwe na haraka haraka ya kuikimbilia swala, na hiyo swala yenyewe pia tusiendee haraka haraka, yani siwe tukawa tuna swali lakini tuna swali haraka haraka. Katika ulimwengu wetu wa leo kuna baadhi ya maimamu, mwezi wa Ramadhani ni fursa, ni fursa ambayo sisi sote tunatakiwa tuitumie. Tukiwa tunafanya ibada tufanye kwa utaratibu, kwa upole, tuhakikishe tunafanya kitu kilichokuwa sahihi au clear. Lakini leo kuna baadhi ya maimamu, baadhi ya sehemu maimamu wanapeleka swala haraka haraka, ima swala za faradhi au swala ya tarawih. Swala ya faradhi yenyewe inaweza ikawa inapelekwa haraka haraka, lakini swala ya tarawih ndio kabisa inapelekwa haraka zaidi. Wakati huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa fursa, kila mmoja anatakiwa itumie fursa hii kwa vizuri, akiyafanya matendo yake ayafanye kwa uhakika, asiwe na pupa, asiwe na haraka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, hafidhu ala salati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini juu ya swala na swala ya kati na kati. Wanachuoni wakasema ni salatul asr baadhi yao, Lakini waqumu lillahi qanitina, hiyo ndio sehemu ambayo naikusudia. Simameni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, simameni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, qanitin, kwa unyenyekevu, kwa utulivu. Sasa sisi leo baadhi ya maimamu inaonekana ni show kule kuipeleka swala haraka haraka, na hatimaye baadhi ya maimamu wenyewe wanashindana kwamba imamu huyu ataka mshinde imamu fulani namna yeye anavyoiwahisha swala, hali ya kuwa huu ni mwezi wa kuchuma, mwezi wa fadhila. Tulitakiwa sisi kwa mwezi huu tusome kwa swala ya tarawehe, tuisome juzuu nzima. Sasa tufanye hatusomi juzuu nzima, lakini angalia sisi tunasoma wala asr kul huwallahu, lakini hiyo wala asr na kul huwallahu tunaipeleka haraka haraka kiasi ambacho ule ambaye amekunywa uji kama hakukaa vizuri anaweza akautapika. Lakini huku nako Allah anatuelezea waqumu lillahi qanitin, msimame kwa Allah kwa unyenyekevu. Unyenyekevu unakuwa wapi? Tusiwe tunafanya mambo kwa kuyaboresha, yani kuboresha namna watu, baadhi ya watu vile wanavyotaka tuwaendeshee vile wanavyotaka. Tufanye ibada vile Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo yeye ndivyo anavyotaka, na Allah anavyotaka ni kuifanya ibada kwa unyenyekevu, na kwa unyenyekevu ni kwa utulivu. Ukisoma swala kwa utaratibu wake mzima, kila kitu kinakwenda kina atumanina, kina kutulizana ndani ya swala. Sasa imam anapokuwa anapeleka haraka haraka na wewe umeacha muda wako kwa ajili ya kuja kufanya ibada, mwambie imamu, hiki unachokifanya sio sahihi. Tumekuja sisi kufanya ibada, sio kwamba tumekuja kufanya maonyesho ya ibada. Ile haraka haraka inapelekea hamna tumanina. Na tukisoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kwamba wakati mmoja alikuja mtu akaja akamkuta Mtume Muhammad kashaswali. Alipokuwa ashaswali akaingia akaswali, na alipomaliza kuswali akatoka nje. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, bado hujaswali. Akatoka akaenda tena akaswali, akarudi tena kwa Mtume. Mtume akamwambia rudi ukaswali, hujaswali. Akaswali tena mara ya tatu, anarudi kwa Mtume, anamwambia Mtume rudi ukaswali, hujaswali. Mpaka akaona Mtume, mimi swala yangu uwezo wangu ndio hii hii niliyokuwa nayo, sina uwezo wa swala nyingine zaidi ya hii. Kosa langu ni nini mpaka uniambie nirudi mara kwa mara nikaswali? Angalia jawabu la Mtume Muhammad, akamwambia wewe swala yako unaswali haraka haraka, haina tumanina. Sasa je, ukiangalia na swala zetu sisi, imam anaweza akawa anaikurupusha swala ili swala iweze kuisha haraka. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, shahru alqiyam, mwezi wa kisimamo, watu wanatakiwa wasimame. Mtume Muhammad amesema man qama Ramadhana, mwenye kusimama Ramadhani pamoja na imamu husamehewa madhambi yake. Lakini hiyo swala inayoswaliwa ndio hiyo tunayoswali sisi, au sisi tunaswali kuwakilisha swala kwamba ili mradi ionekane ile swala tumeswali? Ifikie wakati kama kuna mtu anataka haraka haraka, tumwambie wewe nenda sehemu inayoswaliwa haraka haraka. Sisi tumekuja kufanya ibada, hatukuja kulipua ibada. Ifikie wakati tukiona mtu ni yule anayetaka haraka haraka, wewe imamu, wewe hufai, namna unavyotupeleka watupeleka slow slow sana, tumwambie sisi tumekuja kufanya ibada, hatukuja kufanya mchezo wa ibada. Hii swala tunayoiswali hii Ni ibada, twatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuja kufanya mchezo wala hatukuja kuchukua mazoezi ya ibada. Kwa hiyo unapokuwa wewe unataka tuiendeshe swala vile unavyotaka, sio vile alivyoitaka Allah, sio vile alivyoitaka Mtume Muhammad. Swala hiyo sisi hapa hatuna. Nenda sehemu ambayo wanafanya mchezo huo, lakini sisi hapa kwetu hakuna. Ili tutoke kwenye ile wala asir na tutoke kwenye ile kul huwallah. Angalau basi sasa tuanzeni hata tuseme juzu nzima tu, angalia tuanze angalau tuvutevute kidogo, lakini hizi angalia sura zenyewe tunazozisoma, halafu namna tunavyopeleka, yaani tunapeleka kama kuboresha jambo fulani hivi. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa kuchuma. Tuchume kama vile ambavyo tunatakiwa tuchume, lakini sio mwezi wa kuchukua mazoezi wala wa kuonyesha ushindi wa kuwa sisi tunawahi kumaliza swala mapema. Itakuwa lengo la ibada halipo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa kwanza nianze na kipande hiki ambacho leo baadhi ya misikiti mingi tunaswali design hiyo ya haraka haraka, tukiwa tunatarajia ibada na tunatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunakwenda haraka haraka. Na hadithi za Mtume Muhammad zinatufundisha at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Kufanya ibada, kufanya jambo kwa upole kunatokana na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna kufanya jambo kwa haraka haraka kunatokana na shetani. Kwa hiyo tukumbushane na tusiache kukumbushana. Tuone ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma, mwezi wa kuvuna. Tujipambe na ibada, tufanye ibada kwa uhakika, tusifanye ibada kwa kubahatisha.